Mtaa wa Mzani, kanisa la Rugese. Ujenzi ni wa kumwaga jamvi ndani ya jengo la ni umwagaji jamvi kanisa la Waadventista wa Sabato Rugese, ikiwa imezingatiwa vipimo vya mafundi waliobobea katika kazi hii ya umwagaji zege. Namshukuru Mungu mpaka sasa kazi inaenda kwa ubora zaidi. Kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Mzani lililopo mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, kata ya Nyakahura. Bila shaka kijiji ni Rugese, hivyo linaitwa kanisa la Waadventista mtaa wa Mzani, kijiji cha Rugese. Vijana wanaomtumikia Mungu kwa nguvu zote wanafanya kazi kwa kujituma. Ikumbuke hii kazi haina malipo. Ukimjua unayemtumikia ni nani, hivyo utafanya kazi kwa moyo mmoja na bila manunguniko.
Nena haya pakia sasa leo.
FATILIA funguo.
Eric daka funguo.
Leta.
Zega hairari, zega hairari, zega hairari. Sasa wewe hakuna kulala huku.
Inalalaje zege wakati uko hai? Mwaga hapo mbele, mwaga hapo mbele. Moja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa kushirikiana wote kwa pamoja, kazi inaenda. Lakini kanisa hili kama mnavyoliona bado lina mahitaji mengi, madirisha bado, singboard bado, lakini huko mbele tunatamani kuweka vigae. Hivyo tunaombeni support yenu kwa mtu ambaye anaweza akawiwa kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sadaka hiyo itapokelewa na itatolewa taarifa kwa viongozi wa kanisa mahalia, na Mungu atakubariki. Tuifanye kazi ya Mungu bila kuchoka, kwa moyo wa kupenda, tukiwa tunajiwekea hazina mbinguni. Mungu akubariki unaposhiriki mpango huu wa ujenzi wa kanisa la Bwana, na hautajuta kutoa kwa ajili ya Bwana. Mungu akubariki. Na huu ndo muonekano wa kanisa letu, muonekano wa nje. Hakika ni kanisa ambalo limejengwa kwa mfumo wa kupendeza, na jamvi hili linapigwa mle ndani. Muonekano wa nje tulishamaliza kupiga lipu, Bado kuseti kopra za madirisha pamoja na nguzo hizi, kisha kupaka rangi. Hivyo ujenzi bado unahitaji muda, unahitaji pesa. Sadaka zenu ni muhimu sana kwetu, tutazipokea na zitafanya kazi kadri mtakavyokuwa mmetusapoti. Ule pale ulikuwa ni muonekano wa mbele, lakini huu pia ni muonekano wa kanisa hilo hilo, muonekano wa upande. Pande huko hivyo. Hivyo kanisa ni kubwa na linahitaji kukamilika kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Kanisa ni kubwa, liko mkoa wa Kagera, wilaya ya Biharamulo, kata ya Nyakahura, kijiji cha Rugese, ikiwa chini ya usimamizi wa mtaa wa Mzani. Hili ni kanisa dogo ambalo tumegawanyika kutoka kanisa mama. Maana yake hili lilianza tawi baada ya watu kuwa wengi katika kanisa moja, hivyo ikabidi watu waliokuwa wanaabudia huku kwenda Mzani ni mbali, ikabidi wajengewe kundi au tawi katika kijiji cha Rugese. Hivyo na wao wamekaa kwa muda mrefu, wakaamua kujenga kanisa hili. Hivyo limefika katika sehemu hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu, japo ujenzi haujakamilika, lakini tutazidi kufanya kama Mungu alivyokusudia kazi yake ifanikiwe. Ndugu mtazamaji na ndugu mshiriki, ndugu mpendwa mtumishi wa Bwana, kama mnavyoona bado tunaendelea kuonyesha mandhari na mazingira ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato lililopo mtaa wa Mzani, kata ya Nyakahura. Na ukiangalia kwa mbali sana utaliona jengo hilo. Jengo ndo ofisi za washiriki, yaani katika huduma za usafishaji wa takamwili. Kwa hiyo unaweza ukaona kanisa letu na mazingira mazuri ya kuvutia na kiwanja kikubwa, lakini pia ukichungulia huko mbele ni kisima cha ubatizo. Kwa baadaye nitafika nitakuonyesha namna ambavyo watumishi wa Mungu wamejitahidi kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya kulipandisha hadhi kanisa la Mungu. Kama nilivyowaambia, nitafika kwenye kisima cha ubatizo, na hiki ni kisima cha ubatizo ambacho kinajengwa kwa ajili ya Injili, watu wanaompokea Mungu waweze kubatizwa hatimaye waamini Mungu. Bado ni hatua za awali katika kanisa hili linasimamia ujenzi wa kanisa pamoja na ujenzi wa kisima hiki. Kwa sadaka yako ya uchangiaji wa sadaka ya ujenzi, tawapa maelekezo katika video hii. Baada ya kuiona, unaweza ukatuma ujumbe hitaji kuchangia na ukapewa namba ya kutuma sadaka yako, na sadaka yako itapokelewa na Mungu atakubariki.
Jumbe umenisikia, nimemuomba msamaha.
Kazi bado inaendelea. Jana tunafanya kazi kwa moyo wa kupenda.
Zege tembee jamani, zege tembee.